Mapigano yameendelea katika siku ya tano ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine licha ya kuwa na mazungumzo yanayolenga kupata makubaliano ya kuweza kusitisha mapigano hayo kuendelea. Mashambulizi ya makombora yaliwaua raia kadhaa katika mji wa pili nchini humo wa Kharkiv, huku mashambulizi ya anga yakitikisa tena katika mji mkuu wa Kyiv. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameyaita mashambulizi hayo ya Urusi kuwa ni uhalifu wa kivita. Kulikuwa na ripoti za mashambulizi makali ya makombora katika mji wa kaskazini wa Chernihiv. Urusi inaishambulia Ukraine kutoka kila upande, lakini kasi ya mashambulizi hayo yamepunguzwa na upinzani wa Ukraine. Mpaka sasa miji hii mitatu bado iko chini ya udhibiti wa Ukraine. Mbali na uwanja wa vita, hatua za kiuchumi na kidiplomasia zimeendelea. Rais Putin amepiga marufuku Warusi kuhamisha fedha nje ya nchi wakati wakijaribu kuzuia kushuka kwa thamani ya fedha hizo kufuatia kuwekewa na vikwazo vingi. Hii ni Celeb Africa TV. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter at Celeb Africa TV.
Пизда, блядь. Я ебал в рот. Я ебал в рот.